Ndiyo, kuna vikwazo. Umekwamishwa, mambo yako hayaendi. Umekwamishwa, hakuna baraka, hakuna pesa. Umekwamishwa, maadui ni wengi. Ndiyo, duniani hapa maadui ni wengi. Na maadui wanafika mahali wanachekelea wewe unapopata shida. Wakati wa Palestina wameua wale Hamas, wameua watu 1000, 1200 na kuwateka wengine 240. Walishangilia sana. Ile kesho yake ilikuwa ni sherehe, ni shangwe. Nchi karibu zote zile za Kiarabu ilikuwa ni furaha kubwa sana kwamba tumewakomesha, tumewakomesha. Lakini sasa mpira unapogeuka sasa tena wanalalamika na wanawaona hao jamaa kama wabaya sana. Hayo tuwaachie wenyewe. Kule Gaza, kule Israeli ni mapambano. Lakini pata picha kama Israeli wanapigana vita, je, mimi na wewe ambao tunafuata imani hiyo hiyo, vita vipo. Kama Israeli wanapigana vita, lakini pia kwa nini? Kwa nini Israeli wanapigana? Kwa nini Mungu anaruhusu wawe na vita? Kwa nini Mungu anaruhusu matatizo? Kwa nini? Majibu kila mmoja anaweza kujibu. Lakini tunapata ukweli ule kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Tunaenda kwenye mkesha ni pamoja na vita, ni pamoja na kupambana kuziangusha kuta za Yeriko, kuangusha vikwazo ambavyo adui ameviweka mbele yetu, kuvunja vunja na kuharibu na kumwambia adui umeshindwa. Avikomesha vita hadi mwisho, avunja uta, kata mkuki, achoma moto magari. Sio kupigana tu, pigana na kuharibu kabisa kazi za shetani. Na ukija ukiwa umejipanga, ukuta mbele yako unaanguka. Ukija ukamaanisha, lazima chochote kilicho mbele yako ambacho ni ukuta wa Yeriko lazima kianguke katika jina la Yesu.